Huu ndio uhalisia wa kile ambacho kinaendelea huko Ulaya, ambako hapa ni huko Paris, ambako maandamano ama waandamanaji wenye hasira kali basi wameendelea kusumbuana na vikosi vya polisi kama ambavyo unapata kuona hapa. Basi vikosi vya polisi huko Paris vinaendelea kupitia wakati mgumu zaidi kukabiliana na waandamanaji hao. Mara kwa mara maafisa usalama wameendelea kuzuriwa na waandamanaji hao, lakini bado hali si shwari kabisa. Vita vya Urusi na Ukraine basi vimeendelea kuleta mtafaruku mkubwa, na hii inapelekea wananchi kuanza kuandamana katika mataifa hayo ya Ulaya kutokana na ugumu wa kimaisha, kama ambavyo huwa nasema siku zote ambazo kumeendelea kuwa na maandamano katika mataifa ya Ulaya. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali, hususa ni kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu wa sasa ambao unakabiliwa na kitisho cha vita ya tatu ya dunia. Basi kumekuwa na mashambulizi ya aina tofauti tofauti ambayo yanafanyika pale nchini Ukraine, lakini pia mfadhili mkubwa akionekana ni Marekani na mataifa ya Ulaya. Basi hii imepelekea ugumu wa maisha katika mataifa hayo ya Ulaya kutokana na namna ambavyo wanaendelea kushiriki mzozo ambao unaendelea pale nchini Ukraine. Basi imepelekea Urusi kusitisha mara moja huduma ambazo walikuwa wanazipeleka katika mataifa haya. Basi mataifa haya yameanza kupitia wakati mgumu zaidi, mpaka unaona maandamano haya, basi wananchi wamechoka kabisa maisha ya huko Ulaya ambako kila mara kumeonekana vitu vinapanda bei na pesa hakuna, lakini pia mahitaji muhimu basi hakuna, kitu ambacho kinapelekea hivi sasa raia huko kuendelea kuandamana na wengine wakiendelea kukimbia Ulaya na kuelekea katika nchi za Afrika. Hivi sasa wazungu wengi tutashuhudia wakikimbilia katika nchi za Afrika kutokana kwamba huko kwao maisha ni magumu sana, na kitisho cha vita tatu ya dunia basi kinaendelea kuwakimbiza wa Marekani wengi pia na mataifa ambayo yanaungana na Marekani huko Ulaya. Basi raia wao wameendelea kupitia wakati mgumu katika kipindi hiki ambacho ugumu wa maisha unakithiri sana. Basi waweza kushare video hii na ndugu, marafiki na jamaa. Basi tuendelee kupeana update kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita, lakini pia duniani kote ambako tumeona mashambulizi ya mara kwa mara yasiyokuwa na ukomo yakiendelea kukithiri huko katika mataifa ya Ulaya. Ikumbukwe pia ya kwamba waandamanaji wengi pia ni wa Ukraine kutokana kwamba wa Ukraine wametoka nchini kwao na kukimbilia Ulaya. Basi hivi sasa baada ya kuonekana pia manyanyaso mengi pia yanawakuta, basi waandamanaji hao wa Ukraine pia wameonekana kuwa mstari wa mbele kabisa kuilaumu NATO kwa sababu wao ndio wamesababisha nchi yao kuingia katika machafuko, kitu ambacho kimepelekea Marekani kupitia changamoto kubwa sana kuwakabili waandamanaji hao. Lakini licha ya hivyo bado hali ya utulivu imeondoka kabisa katika eneo hilo la Paris, lakini pia maeneo mbalimbali huko Marekani kumeendelea kuwa na maandamano yasiyokoma kabisa, na vikosi vya polisi vimeendelea kudhibiti waandamanaji hao, lakini pia polisi wengi wameendelea kudhuriwa, wengine pia kuangamizwa kutokana kwamba raia hao wanashika silaha mbalimbali kukabiliana na polisi hao ambao wanataka kuwakabili ama wanaowakabili katika maandamano ambayo wanayafanya huko katika maeneo ya Ulaya. Hivyo hichi ndicho ambacho kinaendelea katika mataifa ya Ulaya, lakini pia mgogoro wa Urusi na Ukraini huko katika uwanja wa kivita basi umeendelea kuwa mkubwa zaidi, na vita havina dalili hata kidogo kwamba vinaweza vikasitishwa zaidi zaidi. Tunaona kwamba kila siku vita vinazidi kuchukua hatua mpya ambayo ni kubwa zaidi. Yani safari hii vikosi vya Ukraine vinaendelea kuchukua hatua mbaya zaidi, yani kwamba wanawaza kuongeza mzozo uonekane una sura mbaya zaidi, yani kiasi kwamba wamefikia hatua wanachoma Qur'ani na zile karatasi ambazo wanazichoma basi wanaota moto, kiasi kwamba wanaonyesha kwamba wanachukia taifa ambalo linaonekana linashirikiana na Urusi na ingari dini yao ya Uislamu, kitu ambacho kimepelekea basi vikosi vya Ukraine kuanza kuchoma Qur'ani, kitu ambacho ni kinyume kabisa na taratibu za vita. Kitu ambacho itakiwa Ukraine wakifanye basi ilikuwa ni kuendelea kupambana na si kuingilia masuala ya kidini. Kitu ambacho wamekifanya cha kuchoma Qur'ani ni wazi kwamba wamevuka mipaka ya hasira ama namna ambavyo wanayachukulia mataifa ambayo wako nayo katika vita. Basi Ukraine imechukua hatua kubwa zaidi ambayo wengi hawakutarajia, na kwa kuwa limekwisha kutokea, basi tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi mzozo huu ambao unaendelea pale nchini Ukraine.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.